Familia yako inakuheshimu. Ndio maana unakuta baba hata akiwa mwizi, akikutwa sehemu na mtoto wake mkubwa anapigwa, huyu mwizi babako, mtoto anakubali wapigwe wote, anasema baba sio mwizi, hata kama anajua mwizi.
Si wewe sasa unatuambia uko nafasi ya 5, lakini huku ndani watu wanapiga tu mara 5 mfululizo.
Nani anatupiga?
Ujue Shabani,
Sisi tuliwapiga miaka 7.
wao mara 5 mfululizo.
Sisi tumewapiga miaka 7, mtoto kazaliwa mpaka anaanza darasa la kwanza tunawatandika. Wamejitahidi sare. Yes.
Tarehe 16 wanakuja tena, wanasema wanapiga pale pale.
Wametaka kichwa, tushamaliza shughuli ya kichwa, tunasubiri wakati.
Kichwa mtawapa.
Tayari tushakiandaa kaka. Na mimi ninavyokuambia sasa hivi mwili unaongezeka sababu nimekula mikaranga mingi na miogo mibichi.
Taftiha mashhula
Yaani inshallah mimi nasema tuseme inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie hiyo hiyo tarehe 16 basi kila kitu mujarabu ushaandaliwa na sasa hivi ukienda madukani mikongo imeisha, tumepiga vizuri.
inshallah.
Tarehe 16 tunaenda kumaliza jambo. Mimi niwaambie tu, wametaka kichwa, tutawapa kichwa bila wasiwasi na tutawanyoosha vizuri. Ila tuwaambie waache kuwaongopea wananchi. Si wananchi wale, waache kuongopea wananchi. Najua ni watu wa hali ya chini. Timu yao imeanzishwa na wabeba mizigo, ndio maana wameitwa wananchi. Wasiwafanye hawana akili kwa sababu wanabeba mizigo. Ujue timu yao imeanzishwa na wabeba mizigo wale, kilo 700 mtu anaweka hapa, yeye mwenyewe ana kilo 80. Wewe unafikiri akili itakuwa sawa? Kwa hiyo mimi niwaambie, si Sunderland, wazungu wale walotoka Ulaya tuna akili nyingi sana, thamani yao haifiki bilioni 100. Waache uongo. Na wale hawajamzuia Mzize, wale kama angekuwa na uwezo wangemzuia Fiston Kalala Mayele. Alitaka 35 milioni mshahara, wameshindwa. Wale wanasema mlipa Mzize 40. Wallahi lazima mimi nakwambiaje, Mungu yupo na maisha yaendelee. Mungu aseme hivi, asichukue maisha yetu mapema. Nampa miaka 2 Clement, baadaye atakuja kutuhadisia vijiweni.
Maana taarifa anaipata yupo hapa ujue.
Atatuhadisia vijiweni, si umo humo? Atatuhadisia vijiweni kwamba wale jamaa mimi walinishawishi, walifanya. Si unaona wengine mtu kaondolewa chama sasa hivi na ndo anaanza kusema
Anachukua zaidi ya 40 ujue, ndo mchezaji anachukua hela nyingi Yanga Afrika.
kwenye mdomo, lakini katika makaratasi sio 40. Kweli.
Wewe Shabani, mbona kila kitu unapinga?
Huo mdomo bwana, huo mdomo.
Wewe mbona kila kitu cha Yanga Afrika unapinga?
Klabu wamba wa kulipa gharama kubwa kwa wachezaji ni Azam FC.
Wao wanasema Mzize ametaka kuondoka, wao wakakaa kijana zungumza naye huko, wanachofuata ni nini? Ni maslahi. Basi sisi tunaboresha maslahi.
Mwenyezi Mungu ambariki na hiyo milioni 40, kila la heri inshallah.
Waislamu sema inshallah.
Lakini ukweli utajulikana. Mimi niseme hivi, Waislamu katika milioni 40 ya Clement tuseme inshallah. Lakini Mwenyezi Mungu na ndo analijua na wao ndo anajua sisi.
Inshallah.
Ila mimi niwaambie, waache kuwaongopea waliokuwa wengi, wachache wanaoingia katika mkutano. Ndio maana sisi tulikataa mambo ya kuingiza wachache kwenye mkutano. Bahasha ikipita unaenda kuitikia hata kama kitu cha uongo. Si umeona hili limepita, alisema atajenga uwanja. Naona karudia tena, amerudia tena wiki mbili, wakati toka aliposema mpaka sasa hivi anamaliza muda wake anajenga uwanja.
Si wiki mbili, si baada ya wiki mbili walikuwa wanasubiri tathmini watu wananili na waziri amepiga simu pale pale wa ardhi,
Waziri wa nini? Simu hiyo sio shida.
si kwa ajili ya kuidhinisha.
Kuna kipindi yamekuja magreda, yametimua, wameweka magreda na wakapiga picha magreda, wakasema kesho wanaanza. Mpaka leo mwaka mmoja na nusu. Tumwombe Mwenyezi Mungu tuseme inshallah.
Waislamu sema inshallah.
Inshallah.
Tuweke bunzi hapa.
Shukrani sana.